Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo ni pamoja na COVID-19 yatumbukiza zaidi watu katika mtego wa kusafirishwa kiharamu. Kamishna wa UNHCR atembelea shule inayowapa fursa wakimbizi Sudani Kusini. Na mashinani tutaelekea nchini Kenya kusikia namna ambavyo shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limesaidia kuhakikisha usalama wa watoto shuleni. Karibu. Ni Jumanne ya Februari 2 mwaka 2021, nami ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Idadi ya watoto wanaosafirishwa kiharamu imeongezeka mara tatu katika kipindi cha miaka 15 iliyopita, huku idadi ya wavulana kwenye kundi hilo ikiwa imeongezeka mara tano, imesema ripoti mpya ya ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kukabili uhalifu na madawa ya kulevya UNODC. Taarifa zaidi na Assumpta Massoi.
Ripoti hiyo usafirishaji haramu wa binadamu duniani ya mwaka 2020 imezinduliwa mjini Vienna, Austria, ikifafanua zaidi kuwa watoto wa kike wanasafirishwa kiharamu kwa ajili ya kutumikishwa kingono, ilhali wavulana kutumikishwa kwenye ajira. Mwaka 2018 takriban watu 50,000 walibainika na kuripotiwa katika nchi 148, ingawa ripoti hiyo inasema kwa kuzingatia kuwa biashara hiyo hufanyika kificho, idadi halisi inaweza kuwa ni kubwa. Wasafirishaji haramu mara nyingi wanalenga watu walio na shida zaidi kama vile wahamiaji na wale wasio na ajira. Janga la COVID-19 limechochea mdororo wa kiuchumi na hivyo kuweka zaidi watu kwenye hatari ya kutumbukia kwenye mtego wa kusafirishwa kiharamu, imesema ripoti hiyo. Akizungumzia ripoti hiyo, mkurugenzi mtendaji wa UNODC Ghada Waly amesema mamilioni ya wanawake, wanaume na watoto duniani kote hawana kazi, hawako shuleni na hawana msaada wa kijamii, wakati huu ambapo janga la ugonjwa wa korona COVID-19 linaendelea kutikisa duniani na hivyo kuwaweka hatarini kusafirishwa kiharamu. Tunahitaji hatua mahususi za kuzuia usafirishaji haramu, wasitumie shida za wengine kujinufaisha, amesema Bi Waly. Ripoti hiyo inalenga kupatia serikali hatua za kuchukua kukabili usafirishaji haramu sambamba na kuhakikisha hakuna anayekwepa sheria na kusaidia manusura wa vitendo hivyo kama sehemu za kuondokana na vitendo vya usafirishaji haramu wa binadamu. Ripoti inaonyesha kwamba wanawake wameendelea kuwa waathirika wakuu wa biashara hiyo, ambapo katika kila watu 10 waliosafirishwa kiharamu duniani mwaka 2018 wanawake ni 5 na wasichana ni 2. Asilimia 20 ya waathirika kwa mujibu wa takwimu hizo walikuwa ni wanaume na asilimia 15 ni wavulana. Asilimia 50 ya waliosafirishwa kiharamu walilengwa kutumikishwa kwenye ngono, asilimia 38 kutumikishwa kwenye ajira, ilhali asilimia 6 walitumikishwa kwenye vitendo vya uhalifu. Asilimia 1 walitumikishwa kwenye kuombaomba na wengine kwenye ndoa za lazima, kutoa viungo vyao vya ndani na wengine maeneo mengine. Hivi sasa wasafirishaji hao haramu wa binadamu wanatumia teknolojia za kisasa kuanzisha mchakato wa kupata watu, kuwaajiri hadi kuwatumikisha. Idadi kubwa ya watoto wanafuatwa kupitia mitandao ya kijamii kwa kuwa ni rahisi kuwafikia na kuwarubuni, na wao watoto kukubali kupitia mbinu mbalimbali ikiwemo kuwaomba urafiki. UNODC imebaini njia mbili: moja, kuwawinda mitandaoni na pili, kutangaza matangazo na kusubiri watu kujibu. Ripoti ya dunia kuhusu usafirishaji haramu wa binadamu hutolewa na UNODC kila baada ya miaka miwili kuhabarisha kuhusu hatua bora zaidi za kukabili uhalifu huo kwa kuzingatia ajenda 2030 au malengo maendeleo endelevu SDGs ya Umoja wa Mataifa. Takwimu za ripoti hii ya sasa zinatoka katika mataifa 148 na inachunguza kesi 489 za mahakamani kutoka nchi 71.
Wakimbizi wa ndani nchini Somalia ni mtihani mkubwa ambao mratibu mkazi wa Umoja wa Mataifa na wa masuala ya kibinadamu nchini humo Adam Abdelmoula akiwa ziarani Baidoa amesema unahitaji dawa mjarabu na ya muda mrefu. Jason Nyakundi na taarifa kamili.
Mjini Baidoa, baada ya kuwasili na kukutana na wenyeji wake hasa kutoka Umoja wa Mataifa, Bwana Abdelmoula alifunga safari hadi kwenye makazi ya maelfu ya wakimbizi wa ndani ya Hatatafor kusikiliza vilio vyao. Asilimia kubwa ya wakimbizi hao ni wanawake na watoto, na miongoni mwao ni Bi Fatuma Isaac Mohamed mwenye umri wa miaka 54 anayeishi kambini hapo na wanawe 10. Anasema maisha ya kila siku ni changamoto kubwa.
Failanana wedano markuun kaamka baahidiis horta hadii hadda hirta meel wal ku dhagaagana walaalka sameyliley ma arag.
Hapa sio nyumbani kwetu na sijui tutakuwa hapa kwa muda gani. Matatizo na mahitaji yetu hapa kambini ni mengi.
Tunahitaji chakula na maji haraka ili kuweza kuishi.
Biyo male, baad male, wal oo inti yaalo hada liin roog male, lan dhan hoogshay isku noole hoogana isku maaladay.
Mara kadhaa inabidi nifanye kazi ngumu kambini hapa zinazoweza kunipatia kipato. Hata hivyo, sio kazi za kuaminika na hazitoshelezi kuweza kujikimu.
Baad male, wal oo inti yaalo hada liin roog male, lan dhan hoogshay isku noole hoogana isku maaladay.
Kama walivyo maelfu wengine, Fatuma alikimbia mapigano kwenye mji wa Dinsor katika jimbo la Bay miaka 4 iliyopita, na tangu wakati huo yeye na wanawe wamekuwa wakiishi kambini hapa katika hali ya sintofahamu, bila ulinzi na wakati mwingine wakikosa huduma za msingi. Mratibu mkazi Abdelmoula amesikia mlolongo wa changamoto zao kuanzia malazi duni, ukosefu wa chakula na maji, upungufu wa madawa, elimu, fursa za ajira na kwa familia nyingi tatizo la ukosefu wa utulivu. Wadau mbalimbali wakiwemo wahudumu kambini hapo, viongozi wa serikali wa eneo hilo na wadau wa Umoja wa Mataifa aliyokutana nao wote wamemweleza changamoto zile zile. Amewaahidi wakimbizi hao wa ndani kwamba Umoja wa Mataifa unafanya kila uwezalo kubadili maisha yao, na sasa mashirika na serikali katika mradi wa miaka 3 unaowalenga wakimbizi wa ndani katika kusaka suluhu ya kudumu, sio tu Baidoa bali pia Bosaso, Puntland na Beledweyne Hirshabelle. Ameongeza kuwa
It is a unique privilege to visit Baidoa again and also visit the internally displaced communities around the city and to have an exchange with a speaker about how we could work together to find durable solutions some of the chronic that the Southwest State is facing.
Hii ilikuwa ni fursa ya kipekee kuzuru Baidoa na pia kutembelea jamii za wakimbizi wa ndani na kuweza kuzungumza na spika kuhusu ni jinsi gani tunaweza kushirikiana pamoja kusaka suluhu ya kudumu kwa baadhi ya changamoto sugu ambazo zinalikabili jimbo hili la Kusini Magharibi.
changamoto kubwa ni pamoja na vita vya miaka nenda rudi, mafuriko makubwa 19 na majira 17 ya ukame tangu mwaka 2000 ambazo zimeifanya Somalia kuwa moja nchi yenye idadi kubwa zaidi ya wakimbizi wa ndani duniani.
Na punde katika mashinani tutaelekea Lodwar nchini Kenya kusikia kutoka kwa mwalimu mkuu wa shule ya msingi Nadapal.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni HabarizaUN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia kwenye channel yetu ya YouTube HabarizaUN na pia televisheni wa shirika, na vilevile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Kamishna mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR Filippo Grandi akiwa ziarani barani Afrika ametembelea wanafunzi katika shule inayofanya vizuri zaidi kimasomo kwa wakimbizi na wenyeji nchini humo, na akaongeza wito wa uwekezaji zaidi katika elimu kwa watu waliofurushwa na pia jamii zinazowakaribisha. Taarifa ya Grace Kaneiya inaeleza zaidi.
Shule ya sekondari ya Makpandu ni moja ya shule zinazofanya vizuri zaidi kimasomo nchini Sudan Kusini na inayofanya vizuri zaidi katika jimbo la Equatoria Magharibi. Ilianzishwa na UNHCR kwa kushirikiana na shirika la World Vision Sudan Kusini na pia Wizara ya Elimu ya nchi hiyo mnamo mwaka 2013 kwa ajili ya watoto wakimbizi na wenyeji. Mnamo mwaka 2019 wanafunzi 7 wakimbizi walipata alama kati ya 10 bora katika jimbo, lakini mwaka jana janga la COVID-19 lilikatisha masomo kote nchini. Shule zilifungwa kwa miezi 6 kisha zikafunguliwa mnamo Septemba ili kuruhusu wanafunzi katika mwaka wao wa mwisho wa shule ya msingi na sekondari kurudi chini ya miongozo mikali ya usalama wa afya. Makpandu, kambi inayohifadhi wakimbizi zaidi ya 5,000, wengi wao kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Jamhuri ya Afrika ya Kati. Wanafunzi wanafanya bidii kukimbizana na muda na kujiandaa kwa ajili ya mitihani ya mwisho. Atovura Chantal, mkimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ana matamanio ya kusomea utabibu. Anasema,
I like chemistry because if the chance will be for me to go ahead with my education, I like do medicine.
Ninapenda kemia kwa sababu ikiwa kuna nafasi kwangu kuendelea na elimu yangu, ningependa kusomea udaktari. Ndio sababu ninaipenda sana.
That is why I like it too much.
Wanafunzi hawa wanaimani kuwa watafaulu vizuri kwenye mitihani yao ya mwisho wa shule ya sekondari, lakini wana wasiwasi juu ya kile kitakachofuata, kwani fursa za elimu ya juu ni chache nchini Sudan Kusini. Kwa wakimbizi hata ni vigumu zaidi kufikia elimu ya juu. Ulimwenguni ni 3% tu ya wakimbizi wanaoweza kupata elimu ya chuo kikuu. Atovura Chantal anatoa wito.
Even they can provide university for some to this place, because as we are here refugee, sometimes we want to go further with our study.
Wanaweza kuweka chuo kikuu kwa baadhi mahali hapa, kwa sababu tulivyo hapa kama wakimbizi, wakati mwingine tunataka kuendelea na masomo yetu.
Filippo Grandi, kamishna mkuu wa UNHCR, anasema amevutiwa na uwezo wa wanafunzi hawa na anaongeza,
Generosity, hosting refugees, keeping borders open, just like South Sudan is doing, is not only good for the people that look for safety and security, but it creates momentum, it creates opportunities for everybody here.
Ukarimu, kukaribisha wakimbizi, kuweka mipaka wazi kama inavyofanya Sudan Kusini, sio tu nzuri kwa watu wanaokimbilia usalama, lakini inaleta fursa kwa kila mtu hapa.
Sudan Kusini ilijitenga na Sudan kuwa taifa changa zaidi ulimwenguni mnamo mwaka 2011 baada ya miongo kadhaa ya vita, lakini ikatumbukia tena kwenye mzozo mnamo mwaka 2013. Zaidi ya Wasudan Kusini milioni 4 wamehama makazi yao katika eneo hilo na ndani ya nchi yao katika moja ya mzozo mkubwa zaidi wa makazi Afrika.
Na sasa katika mashinani tuungane na Ekalesi Epoloti, mwalimu mkuu katika shule ya msingi ya Nadapal, akieleza namna UNICEF imesaidia kuhakikisha usalama wa wanafunzi shuleni katika kujikinga dhidi ya COVID-19.
There is a lot of enthusiasm about coming back to school.
Kuna furaha kubwa sana baada ya kurejea shuleni.
The teachers are happy, the learners are happy. There is a lot of joy within school here.
Walimu wana furaha na wanafunzi wana furaha pia. Kuna furaha nyingi shuleni.
We are interacting very well, observing the COVID-19 protocols.
Tunajumuika vizuri wakati tukizingatia masharti ya kujikinga dhidi ya COVID-19.
You see, we've been away for quite long, and so coming back to school, we really want to pick from where we left.
Tumekuja nyumbani kwa muda mrefu, kwa hiyo tunataka kuendelea pale tulipoachia. UNICEF imesaidia shule yetu kwa ukarabati sehemu za kunawia mikono.
UNICEF has supported our school by providing hand washing facilities and irrigation of drains.
Wametusaidia kwa kuchimba kisima na ndiyo maana tuna maji ya kutosha. Ningependa kuwahimiza wazazi wawalete watoto wao shuleni kwa sababu ni haki ya watoto na wajibu wa wazazi.
COVID-19 only disrupted our vision for that year. It's our prayer that at the end of the day, we accomplish those targets.
COVID-19 ilisambaratisha maono yetu ya mwaka 2020, lakini ni maombi yetu kwamba mwisho wa siku tutafikia malengo yetu.
Shukran mwalimu Ekalesi Epoloti kwa ujumbe huo. Na kufikia hapo napata fursa ya kukunja jamvi la HabarizaUN hii leo. Tukutane tena kesho kwa habari zingine, lakini ili kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw, na pia tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN. Halikadhalika ukurasa wetu wa Twitter HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda anasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.